Kwa majina naitwa Upendo John Shayo, ni mjasiriamali mdogo hapa Kawe. Ili swala la tozo kwa kweli limekuwa changamoto kwetu, ila tunaishukuru serikali kwa sababu imeshakaa ikasema itafanya mabadiliko, itapunguza. Tunaamini itakuwa hivyo. Tunapenda sana kuchangia nchi yetu, lakini kwa tozo zilizowekwa zimekuwa ni kubwa sana, ambazo zinaumiza yani kwa mtu kama sisi wajasiriamali ambao tumejiajiri wenyewe huku barabarani tunapata changamoto kubwa sana. Hata ile mzunguko wa biashara umekuwa mdogo, wateja wamepungua wengi, ila tunaamini serikali yetu itatupunguzia hiyo tozo na sisi tunaojiajiri tuweze kupata vipato vyetu kama kawaida. Mheshimiwa Rais maamuzi aliyofanya ni mazuri kwa sababu ana malengo mazuri kuweza kuendeleza serikali yetu. Tunachojaribu kusisitiza tu, tunaomba sana hizo tozo za serikali zipungue.
Kwa majina naitwa Robert Chale, mimi ni dereva mkazi wa Bunju. Ongezeko la miamala limetuathiri sana. Hiyo hela wanayokata ni nyingi sana, tunaomba tu serikali yani ipunguze, iwe kama mara ya mwanzo. Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekubali, basi naomba watusikize sisi watu wenye kipato cha chini. Sisi watu tunaotumia watu vijijini, sisi wewe ndugu zetu wewe tunaishi vijijini huko. Unatuma 5,000 sasa unakuta ulikuwa unakata hela nyingi. Lakini sasa ukipunguza itatusaidia hata kule mtu labda umetuma 5,000 achukue japo hata elfu japo kata hata 500. Haitatuumiza sana. Mama ameona mwenyewe, ameangalia kilio cha wananchi, watu wenye kipato cha chini. Ndio maana kila mtu analalamika, watu vijijini, sana sana vijijini, hapa Dar es Salaam sio sana. Ndio maana ameliona ile akaona ngoja tu angalia wale watu wenye kipato cha chini, ndio maana akaamua kupunguza.
Mara ya mwisho nilivyosikiza huo mswada walisema wanakata hizo tozo kwa sababu ya bima, na wote tunajua swala zima la bima ndo kitu muhimu katika afya, ndo kitu cha kwanza. Sisi tuna majanga matatu katika nchi yoyote. Kuna vitu vitatu ambavyo huwaga vinakwamisha maendeleo: magonjwa, umaskini pamoja na ujinga. Kwa hiyo kama tayari katika swala hilo la magonjwa tayari kasha take cover, ni kitu kizuri.